Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje, ladies and gentlemen, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Tuko BASATA ambapo tumekuja kushuhudia Lola Mziwanda akipewa bendera ya taifa kwenda kuiwakilisha kwenye mashindano ya Miss Gold huko Nigeria, na tunafanya naye exclusive azungumze mawili matatu, najua unataka kujua vingi kutoka kwake. Mambo vipi sister?
Poa, inakuwaje?
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Hongera kwanza kwa harakati ambazo umekuwa ukizifanya na mpaka hapo ulipofikia.
Asante sana.
Tuanzie kwenye Misi kwa sababu anafanyaga vitu vingi ambacho najua mnajua anafanya vitu vingi sana kwenye video za wasanii wakubwa utamuona, nyimbo zake siku hizi anaimba mwenyewe, na kwenye umisi pia. Kufanya vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja,
Vitu vyote navipenda, alafu ni vitu naweza kusema vinategemeana kwa namna moja au nyingine. Nikisema upande wa mziki unategemea video vixen, video vixen pia wanategemea mziki, unafahamu? Kwa hiyo mimi kufanya video vixen na ni kitu ambacho nakipenda, naona kwanza inazidi kukuza mziki wangu, unafahamu? Kama watu leo hii hawataniona kwenye nyimbo zangu binafsi, basi wataniona pia kwenye nyimbo za watu wengine. Na upenda mziki, kwa hiyo bora ni support. Kama nimeshindwa kutoa hata kazi yangu mimi mwenyewe, basi nitasupport mziki kwa kutokea kwenye video ya mtu mwingine. Kwa hizi kazi zote zinategemeana, na kazi za modeling zote ziko kwenye kitu kile kile kwangu mimi. Kwa hiyo nazipenda na siwezi kushindwa kuzihandle kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Hapana, hivi vitu vinategemeana.
au sio? Kitu kikubwa sana. Mimi na maswali kidogo ambayo si ni simple, si ni aje, lakini tutazungumza vitu vingi sana. Kutoka huko sasa mpaka kwenye Misi, unajua hicho nadhani ndio kinachowashangaza sana Watanzania, nikiwemo na mimi. Imekuwaje kuwaje? Hem, tuambie ulipatikanaje kwenye kwanza, kwa nini hii bahati ije kwako?
Watu hawawezi kushangaa kwa sababu nimeshawahi kuwa Miss Tourism Zanzibar mwaka 2020 na mimi nimejikiti, sikuwahi kuwa na dream usema ukweli ya kuja kuwa Miss, lakini ni kuja kujikita kwenye hizi mambo baada kama tourism ilikuwa inahusiana na masuala ya kuitangaza nchi yangu, na ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangia zamani. Nikiangalia hata zile formula za masuala ya umisi zimekaa kwa design ambayo kwangu mimi kidogo ilikuwa kwamba labda sio kitu kizuri, lakini hivyo tokea vitu kama vinakuwa vina chachu ndani yake. Sio umisi tu, sio swala la kwenda kuonyesha sura au urembo tu ulionao, kwamba kuna kitu ndani yake, kuna kuitangaza nchi yako, kuwapashia watu habari, kuwaelimisha watu ndani yake, kuonyesha na vitu ambavyo vinahusiana na Afrika kiujumla. Tangia mwanzo, tangia nikiwa mdogo, ni vitu ambavyo nilikuwa napenda kuvifanya. Kwa hiyo hata ukifuatilia kuanzia kwenye Miss Tourism hii ambayo unaenda inayohusiana pia na culture na masuala ya tourism, bado ni mle mle. Kwa hiyo mimi sipo tu kwa ajili ya umisi, watu wasije wakaelewa tu kwenye hiyo scenario, ila nipo katika harakati za kuikomboa Afrika. Yeah.
Kumpambania mtu mweusi.
Ndio.
Safi sana, kitu kikubwa. Hiyo spidi tumeitoa wapi? Kuna mtu anajiuliza, huyu tunamjua tu kwenye mavideo na nini. Hii mbona kama ni ya watu fulani hivi eh?
Yeah, ukijaribu hata kunifuatilia kwenye video nyingi jinsi ninavyoapia, mimi imetokea kwamba kamera amekuwa ni kama best friend wangu. Ninaweza kuexpress chochote kupitia kamera. Kama ukitizama kwenye video, ukitizama kitu unachokifanya kwenye kamera, unakuta na communicate na kamera. Unafahamu? Kwa hiyo nilikuwa na spirit na mambo mengi sana ndani ya moyo wangu ambapo natamani niyatoe, ambao na imani yatatusaidia. Kama yatamsaidia huyu basi atamsaidia yule. Na nina vitu vingi, nina ndoto nyingi sana. Ila kikubwa na ndoto yangu ina base sana kwenye kuja kusaidia vitu vya kijamii. Hasa hasa naweza kusema ndoto ambayo ilinipa msukumo sana ilikuwa ni ndoto ya kusaidia walemavu. Kuna kipindi miaka ya nyuma niliwahi kutembelea Dar es Salaam. Kipindi hicho, sijui ni kipindi hicho, at least hata sasa hivi naona imepungua hii hali. Kulikuwa kuna Vilema wengi ambao wanakaa katikati ya barabara, unafahamu. Nilikuwa sina hata pesa kipindi hicho, nilikuwa natoka shule tu nimekuja likizo, wanakaa katikati ya barabara wakiwa wanaomba, unafahamu. Labda nimepita nilikuwa na shilingi 100 au 200 nimempatia, lakini nilitamani ipo siku nitawasaidia, sio kwamba kwa kuwapatia pesa, ila niliamini kwamba kuna vitu wanaweza wakavifanya wao kama walemavu. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ni kuja kuwajengea au kuweka sehemu ambapo wao wenyewe watazalisha vitu vyao wenyewe, sio kwamba mimi nitawapatia au nitadonate, kuliko kukaa kungua na jua ile kuanzia asubuhi pale mpaka jioni kupewa tu kitu kidogo barabarani, ila na imani wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hii ni kati ya ndoto ambazo zilikuwa zinanisukuma kupambania kwenye vitu kwenye masuala ya video vixen, music, kwa sababu na imani ipo siku watu ambao wananisapoti na wanapenda vile ninavyovifanya, basi watanisapoti hata kwenye haya ambayo ninayo kwa baadaye.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Kwa sasa hivi ndo naenda kwenye mashindano. Cha kwanza nitaka kujua kwamba ulijuaje kwamba umekuwa na wewe kati ya watu waliochaguliwa, na tuunganishe hapo hapo kwamba ni washiriki kutoka nchi ngapi ambao umechaguliwa kwenda kushiriki hapo Nigeria kwenye hiyo Miss Gold.
Alipigiwa simu kakaangu, then kakaangu alinipigia simu, ilitoka Basata, maana au watu wa Miss Africa Golden waliandika email kwa Basata. Then nikaambiwa kwamba nimechaguliwa kwenda kushiriki kwenye Miss Africa Golden. Yeah, ila nyuma huko tulifanya interview ambayo ilikuwa ni hiyo interview tulifanya kama miezi kadhaa hadi nikahisi labda sio, yeah.
Umesahau ile.
No.
Unajua kuna kitu umefanya jambo afu ulishalitoa kwenye akili kabisa.
Yeah. Yeah, nikasema maana nilikuwa na hamu kitu kama hicho kwenda kui present ya kuwakilisha nchi yangu. Nilikuwa na hamu siku moja na mimi nipate hii nafasi. Kwa baada ya hapo nikawa basi nimejikita tu kwenye vitu vingine. Kiukweli kakangu aliponipigia hiyo simu siku hiyo nilifurahi.
Kama usingizi haukupatikana kabisa.
Ya kweli nikafanya communication na watu wa Basata, na wao napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Walinitreat kama mtoto wao, hata ule uoga kwamba nikienda huku basi labda ni wakali, labda watakuwa wana yani vitu ambavyo kama nazaria ambazo vijana wengi tunazo mtaani. Lakini kiukweli kama vile walezi wangu, niliteuliwa mtu mmoja ambaye atanipa mwongozo, kwa hiyo akanipitisha kwenye kila procedure, hapa fanya hivi, unatakiwa uende hapa, uende pale, hadi leo hii yani naweza kusema wao ndo amekuwa pati kubwa sana kwa kulifanikisha hili. Yeah.
Jambo kubwa sana. Kwa hiyo serikali inatakiwa ishukuriwe pia kwa namna moja ama nyingine. Ni hii ni kwa mara ya ngapi sasa wewe unapanda mwewe, yani kwa maana ya kupaa angani?
Nimeshatembelea, mi napenda sana kutembelea, kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti. Hadi sasa hivi nimeshatembelea nchi 10 na ila kwa Nigeria hii ni mara yangu ya kwanza kwenda nchini Nigeria. Yeah.
Kwa hiyo ni pia ilikuwa ni ndoto nawe kufika Nigeria kuona namna wanavyoishi.
Kiukweli natamani kutembelea nchi zote za Afrika kama inawezekana.
Au sio?
Yeah.
Nini kinakufanya uishi kutembelea nchi zote za Afrika?
Napenda kujifunza, napenda pia kutoa elimu kidogo nilionayo kwa watu wengine, na napenda kuishi maisha ya kawaida kabisa. Hata hizi nchi zingine zote ambazo nilikuwa naenda za hapa Afrika, na najichanganya, napenda sana kujichanganya na wale watu ambao wanaishi maisha ya kawaida na kujifunza kupitia wao. Sio kwamba nikienda labda naenda kufikia labda hoteli za expensive au nini. Napenda sana kujumuika na jamii kwa sababu najua kuna kitu nakipata.
Kabisa.
Yeah.
Kwenye hizo nchi zote ambazo umewahi kutembelea za Afrika, ni nchi gani ambayo ulifika, yani namna ulivyokuwa unaifikiria na ulivyoikuta ni tofauti kabisa, ni nchi gani na nini kilichokushangaza labda? Share na sisi.
Nchi ambayo imenishangaza kiukweli, nchi zote ambazo nimetembelea ziko tofauti, lakini zote kuna ule mpokeo, wanakupokea. Yani siku zote ukienda nchi ya jirani, mimi ni kwa experience yangu kunakuwa kuna yani ukarimu na upendo, watu wanakupokea vizuri. Labda naweza kusema nchi ambayo ilikuwa tofauti na mimi nilivyokuwa nikifikiria, labda Rwanda. Nilikuwa sikutegemea kama Kama ni vile nilivyoikuta, kwa sababu naweza kusema experience yangu kulikuwa kuna masoja wengi sana. Yeah.
Kila sehemu beria.
Kila sehemu ya tumezoea hapa tunakutana na nini, traffic kama traffic, lakini kule ilikuwa ni tofauti. Ni kwa
Ilikuwa inakushangaza sana. Kwa hiyo uoga ukawa unakuingia.
yeah. Hapana, sijawahi kuwa mwoga,
Ilikuwa ni kitu cha tofauti sana.
lakini ilikuwa ni kitu cha tofauti.
Safi sana. Kwenye hizo nchi ambazo umetembelea, Kiswahili kinazungumzwaje? Watu wanakipokeaje? Na ukiwa mtu ambaye pia unatokea Tanzania, namna gani unakiwakilisha Kiswahili huko nako unatembea?
Kwa kweli naweza kusema kwamba Kiswahili kina nguvu sana. Karibia nchi zote za Afrika ambazo nimetembelea, at least mtu mmoja au wawili utakuta wanaongea hata maneno mawili ya Kiswahili. Yeah. Na sijajua ni kwa nini, lakini upande wa wanajeshi, mapolisi kwenye nchi nyingi wanaongea Kiswahili. Yeah. Uganda nimekuta ukikutana na wanajeshi wengi wanazungumza Kiswahili. Unafahamu? Na hii inaweza kusema tunatakiwa tujivunie sana sisi kama Watanzania na tuweze kukiendeleza kwamba siku moja hii lugha iwe ya kwetu sote, sio ya sisi tu, ya Afrika kiujumla, kwa sababu nahisi kitu ambacho tunapungukiwa hadi sasa ni kupata ile lugha moja ambayo itatutambulisha sisi kama Waafrika. Kwa hiyo tunaweza tukautoa ule Utanzania, Ukenya, unini, wote tukawa kama kitu kimoja. Kwa hiyo nina imani sana na Kiswahili kwamba ndio lugha itakayotuunganisha.
Au sio?
Ndio.
Hilo limeeleweka hivyo. Umekuwa na vitu vingi sana. Hapa katikati kuna clip ilikuwa inatembea kwa spidi mno, nikasema ni kama milioni 500 kama sikosei hivi, posa ambayo ililetwa kwenu na wewe ukaikataa. Nataka kujua kwamba kwanza ni kweli, na kama kweli ulikataa ni kwa sababu gani ulikataa? Ni kwa sababu ya hizi harakati ambazo bado unazifanya ama ni nini mama?
Yeah, kweli nilikataa. Lakini
So hapo hapo sio kawaida unajua. Hata watazamaji wetu wanashangaa, sio kawaida unajua. Watu wanaolewa hata bure siku hizi wanatamani kuolewa hata bure. Wewe kwa nini ulikataa hiyo?
yeah, yani nahisi hiyo clip hata kutembea kwa sababu sasa hivi watu wametanguliza pesa mbele kuliko utu, unafahamu. Nakumbuka kwenye hiyo interview niliulizwa swali lilikuwa kwamba dada yako Hamisa Mobetto hivi karibuni amekataa milioni 10 kama posa, unafahamu. Hiyo watu wamekuwa wakitanguliza pesa mbele, ndio maana watu wanashangaa, oh, mtu anaweza kukataje milioni 10? Mtu anaweza akakataje? Unaweza ukakuta sina kabisa na bado nikaikataa, unafahamu? Kwa sababu kitu kama ndoa sio fashion, unafahamu? Kuwa na mtu kwa ajili ya pesa, hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwangu mimi nahitaji chemistry ya mimi na huyo mtu mbali kabisa na pesa. Haijalishi, naweza nikampenda mtu ana mabilioni, naweza nikampenda mtu maskini. Kwa hiyo pesa sio kigezo. Kwa hiyo watu hata wasishangae kwamba mimi kukataa milioni 500, kwa sababu zinaweza zikaja hata bilioni sijui 1000 vile vile bado nikakataa.
Au sio?
Yeah, kabisa.
Hiyo nimeipenda. Kwa hiyo wewe ni kati ya wale watu wanaoamini kwamba mimi mapenzi sio pesa, yani nikimpenda mtu inatosha.
100%.
Au sio?
Yeah.
Hiyo imekaa hivyo. Au ulishawahi kushare na rafiki yako mwanaume kwa bahati mbaya ama kwa makusudi?
Kushare nini?
Yaani mwanaume, yani wewe na rafiki yako mkashare mwanaume kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, unajua kuna ile kukomoana. Kwako ilishawahi kutokea? Ukimya una maana gani?
Hapana, haijawahi kutokea.
Hapa tumefichwa, hapa tumepigwa na kitu kizito kichwani. Okay.
Yeah, haijawahi kutokea kiusema ukweli, kwa sababu yeye yupo huko, lakini nina imani 100% haijawahi kutokea.
Wewe usituambie.
Ndio.
Safi sana. Oh, watu kwenye ni swali gani ambalo upendi mpenzi wako kukuuliza? Anapenda kukuuliza na kiuhalisia akikuuliza linakutoa kwenye vibe, lakini ndio swali anapenda kukuuliza. Ni swali gani?
Nimesahau swali lake.
Lakini wagalipo.
Swali moja ambalo linatoa kwenye vibe. Mbona wewe hupendi kula?
Yaani anapenda kusisitiza kula ila wewe sio mpende.
Anapenda kuuliza hilo swali. Kiukweli mimi napenda kula na kula, lakini kwake yeye anaona bado. Ya, kwa hiyo ya kula kula.
Anawishi ule zaidi. Au sio? Hiyo imekaa vizuri. Tumalize. Mwaka unaenda kuisha, mwaka uko mwishoni sasa. Kwenye movie watu wamefanya movie, kwenye huku kwenye mziki. Kwako wewe msanii bora wa mwaka 2022. Msanii bora wewe unampa nani kusema huyu ndo kautendea mwaka huu vizuri zaidi?
Wapo wengi usema
Tuanze kwa wa kiume mmoja na wa kike mmoja yani.
kwa mwaka huu.
Ile namba moja yako tu yani sasa.
Namba moja yangu inaweza kwenda kwa Muki wa Makomando.
Muki.
Ndio.
Unaweza kutoa labda sababu, kuna mtu anajiuliza huyu kaka huyu dada labda kampa kwa sababu rafiki na nini na vitu kama hivyo.
Hapana, amepambana sana na nyimbo anazozitoa kiukweli, labda ziwafikii, ila mimi nazisikiliza, unafahamu, na nimeona ni nyimbo nzuri, na hata nyimbo yao ya mwisho ambao ametoa yeye Muki Nu Mziwanda pamoja na Ucho, ya, ni nyimbo kali kiukweli, nyimbo kubwa sana naweza kusema, ya ndio maana ni
Nyimbo kubwa sana. Sasa na kwa upande wa kike namba moja yako.
wasanii wa kike wengi wanafanya vizuri ya waliopo na wote nawapenda.
Namba moja.
Sasa
Kwa namba moja lazima kuna mtu na
kumchagua mmoja hapo ni balaa, ila ngumu, siwezi kumchagua mmoja.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanataka sasa kusapoti kwenye swala la umisi, namna gani wanaweza kupa sapoti wa Tanzania na waliopo nje ya Tanzania wanahitaji kusapoti kile wanachokifanya, wanakupataje?
Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kuanzia mwanzo wangu wa kupambana mpaka leo hii, wapo watu wananisapoti na wanaendelea kunisapoti. Kwa hiyo ningependa Watanzania wenzangu wanisapoti pia katika hili, katika kwenda kuliwakilisha nchi yetu, na baraka zao ni muhimu sana kwangu ili kusudi kuweza kulitimiza hili. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia kwenye Instagram yangu, kwenye bio yangu kuna link, unaweza ukaenda ukanipigia kula pale, na Instagram natumia jina la Lola Mziwanda ambayo ni LOLA afu Mziwanda ya Kiswahili kabisa. Kwa hiyo ukinipata ukanipigia kula, vile vile kushow love pia, kuangalia video zangu, ya utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Kwa big up sana.
Au sio? Mimi nikushukuru kwa muda wako sister.
Asante sana.
Nakutakia kila la heri na mafanikio mema, tuletee hilo taji hapa Tanzania.
Ya, nitaleta taji na sio taji tu, elimu pia, na imani naenda kujifunza ya vitu vingi sana.
Na vitu vingi zaidi. Au sio?
Ya.
Mimi nashukuru sana. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, najua umefurahi sana na hii exclusive ambayo nilikuwa nakuletea kutoka hapa Basata. Kingine endelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku huwaga nakuwekeaga hapa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.